Ehe.
Ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
Ehe. Ndiyo.
Musa akaunyosha mkono wake juu
Ehe, tumepeleka juu.
ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake.
Na kulipopambazuka bahari karudi kwa nguvu zake.
Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shusha chini, shusha chini. Hebu chapa mara moja. Tena tuchape. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza jambo hili nikiwa na maana kwa sababu Bwana amekusudia mahali hapa kufanya tukio la historia ambalo linafanyika leo, na huu mkutano tunaofanya, inawezekana kuna wengine waliweka magingi, waliweka kamba, lakini kwa jina la Yesu tunachapa, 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 tunapita kwa jina la Yesu aliye hai. Makofi na vigelegele. Kwa ibada hii Bwana anakwenda kuwakungutia mbali. Kwa ibada hii Bwana anakwenda kujidhihirisha. Kwa ibada hii Bwana anakwenda kufanya makubwa. Waliokuwa wamezuia wanakwenda kuachiliwa, waliokuwa wamefunga milango inakwenda kufunguka. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haijalishi walikufunga miaka 5, haijalishi walikufunga miaka 3, haijalishi walikufunga siku 6. Bwana ametuambia leo tunachapa, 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 na Wamisri wanakwenda kupotea kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi, inawezekana wamekusumbua kwenye ujauzito, inawezekana wamekusumbua kwenye biashara yako, inawezekana wamekusumbua kwenye nchi yako, inawezekana wamekusumbua mazingira yote. Mwambie mwenzio tunarejesha, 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 tunarejesha. Mwambie mwenzio fire, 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 fire. Sikiliza, wakati Bwana ananiambia jambo hili, aliniambia kwa maana maalum kwamba kuna